Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim, mwenye kuoga siku ya Ijumaa kisha akaenda msikitini na mapema, mfano wake ni kama aliyetoa sadaka ya ngamia, na atakayekwenda baada ya saa ya pili ni kama aliyetoa sadaka ya ng'ombe, na atakayekwenda baada ya saa ya tatu ni kama aliyetoa sadaka ya kondoo, na atakayekwenda saa ya nne ni kama aliyetoa sadaka ya jogoo, na atakayekwenda katika saa ya tano ni kama aliyetoa sadaka ya yai. Hapo sasa akishaingia imam, yani khatib, malaika hufunga vitabu vyao na kuanza kusikiliza mawaidha. Anayekwenda hapo, ndugu Waislamu, hupata khutba tu. Tujitahidi inshallah kuja msikitini mapema na kumkurubia khatibu. Amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapokuja kuswali sala ya Ijumaa tukae karibu na khatibu. Tujishughulishe msikitini kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'an, kuomba msamaha, kuomba dua kwa wingi na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsikiliza khatibu kwa utulivu bila kujishughulisha na mambo mengine.